Yesu Kristo Nazareth aliye hai, ninakwenda kusema nawe roho chafu uliowekwa, ninakwenda kurejesha nafsi hii katika mchana wa leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi, achia nafsi kwa jina la Yesu, achia nafsi, achia nafsi. Njoo pastor, njoo pastor, njoo pastor, njoo pastor, achia nafsi. Wanampiga nyundo kichwani hapa, angalia panabonyea hapo, unaona, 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 kwa jina la Yesu, unaona, unaona, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, achia, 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 achia. I command the spirit in the name of Jesus. Power kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai, achia mwili kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Ninashika miguu yake kwa jina la Yesu, nyayo zinachukuliwa kwa jina la Yesu, zikaondoke kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu kwa jina la Yesu. Hii miguu ninakamata kwa jina la Yesu. Miguu ndiyo baraka, miguu inayokwenda kufanya madhabahu, kwenda kufanya madhabahu kwa jina la Yesu. Ninafunga na kukata kamba zote katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninafungua masikio yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Nafungua masikio haya kwa jina la Yesu, yakapate kusikia maneno ya Mungu, yakapate kusikia habari za Yesu, habari za ukombozi wa kuwatoa watu katika vifungo kwa jina la Yesu. Achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja, achia mara moja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Thank you, my Lord. Asante Bwana kwa jina lako. Asante Bwana kwa ajili ya ukuu wako. Ninakwenda kurejesha nafsi hii. Ninakwenda kuirejesha nafsi hii katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Ninakwenda kurejesha nafsi hii kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bwana, nafsi hii iliyoibiwa ikarudi katika mchana leo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth hai. Nairejesha nafsi hii kwa jina la Yesu. Vifungo vyote vya mwovu shetani vikakatika juu yake kwa jina la Yesu. Ninakwenda kufukuza moyo wake kwa jina la Yesu. Moyo huu usichukuliwe tena, moyo huu ukarudi, moyo huu ukarejee kwa jina la Yesu, ukarejee sasa kwa jina la Yesu. Malaika wa nyumba ya agano, hii saa hii, kazi hii sasa ni wakati wako wa kudhihirika na kuonyesha yale ambayo umeweka ndani ya mtumishi wako kwa jina la Yesu. Ninakuamuru ewe pepo mchafu, ewe pepo mchafu, kule uliko, kule uliko, kwa jina la Yesu ninakata mawasiliano, ninakata kamba za kichawi, ninakata kamba za kichawi ndani ya mtoto huyu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu ninakata kamba za kichawi kwa jina la Yesu. Mapatano, maagano ya kienyeji kwa jina la Yesu ninayavunja katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sante Yesu, sante Bwana kwa ajili ya neema yako, sante Bwana kwa ajili ya jina lako, sante Bwana kwa ajili ya jina lako. Thank you Jesus, thank you Jesus, thank you Jesus. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Sante Bwana kwa ajili ya neema yako, sante Bwana kwa ajili ya jina lako Bwana, sante Bwana kwa ajili ya mtoto huyu ambaye umemleta katika madhabahu hii, katika jina lako Yesu Kristo, kamfungue na kumweka huru, kamfungue na kumwachia huru kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. I command the spirit, toka kwa jina la Yesu, ondoka, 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 ondoka kwa jina la Yesu, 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 toka pepo mchafu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Pepo mchafu nimekuona, pepo mchafu toka ndani yake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake, achia mwili wake kwa jina la Yesu, achia mwili wake kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka pepo mchafu, toka pepo mchafu, toka pepo mchafu kwa jina la Yesu. I command the spirit in the name of Jesus. Thank you Jesus. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Asante Bwana, asante Bwana, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka pepo mchafu, kwa jina la Yesu, toka pepo mchafu, kwa jina la Yesu, toka, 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 kwa jina la Yesu, toka, kwa jina la Yesu, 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 toka katika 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 jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, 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 ondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Thank you Jesus. Asante Bwana kwa ajili ya neno lako. Asante Yesu kwa ajili ya uponyaji wako. Asante Bwana katika jina la Yesu Kristo. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa jina la Yesu. Asante Bwana kwa jina lako Yesu Kristo. Asante Bwana katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Thank you Jesus. Hicho ni kitu gani?
Hali nakuja kulingana na nilikuwa
Nani? Wewe hebu shika hiyo maji wewe. Kimbia kamletee maji huyo. Kamletee maji, maji yale madogo. Hakuna, hebu apewe hela huyo akachukue maji ya 1000. Maji ya 500 leta. Nitakutengenezea dawa ambayo nitaombea, sawa? Uhakikishe hayo maji nitakueleza jinsi ya kuyatumia, sawa? Nitakueleza jinsi utakavyoyatumia kuondokana na hiyo hali. Hivi tulivyoomba hapa nyumbani kwenu leo patakuwa pana shida, kwa sababu naona tayari taarifa zimefika za maombi haya. Umenielewa? Kwa hiyo cha kufanya utakachokifanya, chochote utakachoona kwamba kimetokea nyumbani, sawa, nitakupa namba zangu, sawa. Wewe ni kunibipu tu, wala usipige.
Kuna wakati nilikuwa natumia hivi, nilikuwa najihisi kama ni mtu, sababu bila kutumia hiki kitu siwezi kupata nguvu, na nikinywa chai huwa natumia kuweka hivi vidonge viwili.
Hivi vidonge alikupa nani?
Hii ni inauzwa Kariakoo Alimiti, ni watu huwa wanatumia kipindi cha corona wanakula. Sasa mimi nikila kwa ule mwili wangu inakuwa inanisaidia, lakini huwa nakuwa na kila yale ikitokea nakula.
Umeenda kwa madokta wakakushuhudia hivi vidonge kwamba vinaweza vikakusaidia, au ulitumia tu mwenyewe kwa kuambiwa na watu?
Nilipoenda kwa daktari akaniambia usijaribu kutumia kwa kitu kitakuathiri.
Basi usinywe tena hivi vidonge. Pastor, baki na hivyo vidonge. Nitakutengenezea dawa ambayo itakayokusaidia. Amen. Si unamwamini Mungu?
Namwamini Mungu.
Unamwamini Mungu?
Namwamini Mungu.
Unatambua Mungu ndiye ana uhai wako.
Ndio.
Unatambua Mungu ndiye aliyekuumba.
Ila kuna mengine nataka niongee mnisikilize.
Nitakusikiliza, lakini kwanza tumalize kwanza haya. Unaona haya maji?
Ndio.
Nitakwenda kuiombea haya maji. Baada ya kuombea haya maji, utakwenda nayo nyumbani.
Ndio.
Utakuwa unakunywa nusu ya kikombe cha chai asubuhi, nusu ya kikombe cha chai jioni.
Ndio. Ndio.
Unywe ndani ya siku hizo. Siku ngapi?
Tatu.
Siku 3. Haya maji.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hakikisha.
Ndio.
Hakikisha.
Ndio.